Kivumbi kilichotifuka wakati wa zoezi la kura ya mchujo ndio mwanzo kimeanza kutulia katika makao makuu ya chama cha ODM. Shughuli iliyozua ghasia na fujo miongoni mwa baadhi ya wafuasi wa chama hicho waliohisi kutoridhishwa na matokeo ya zoezi hilo, hasa kwenye maeneo yanayochukuliwa kuwa ngome kuu ya chama hicho. Sasa mwenyekiti wa bodi ya kusimamia uchaguzi kwenye chama hicho Franklin Bett anasema ni wakati wa kuzika kwenye kaburi la sahau yaliyopita na kusonga mbele.
Vile waziri mkuu alisema ni kweli, ilimbidi yeye na wakuu wa chama kukutana na kuingia kwa mazungumzo kueleza vile wanavyoweza kutatua jambo hilo. For what happened, we regret, but we must live on as a party.
Bodi hiyo ya uchaguzi imekuwa ikikabiliwa na kibarua kigumu cha kufafanua mbinu iliyotumiwa kuteua majina ya watakaowania nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao, hasa kwenye maeneo yaliyokumbwa na utata kama majimbo ya Siaya, Migori, Kisumu na Homa Bay. Kwenye jimbo la Siaya kwa mfano, bodi hii iliamua kuwapiga marufuku Oburu Oginga na William Oduol kuwania wadhifa wa ugavana kutokana na mzozo mkali ulioibuka kati yao, na badala yake cheti cha wadhifa huo kukabidhiwa Otieno Okanja.
Suppose I gave Oduol, and everybody I don't believe is for Oduol in Siaya. It would be problems. Suppose I gave Oburu, not everybody in that place is Oburu. So I had to take a ground that would be for everybody useful.
Kwenye jimbo la Nairobi, Bett anasema chama hicho kililazimika kufanya majadiliano ya kuhakikisha kuwa kulikuwa na usawazishaji wa wagombea kuepuka hali ambapo wagombea kadhaa wa nyadhifa kuu wanatoka jamii moja. Na hivyo Dr. Evans Kidero akapewa cheti cha kuwania ugavana. Aidha, kuna majadiliano yanayoendelea ya kumfanya Kisia awe mgombea mwenza wa Kidero kwenye kinyang'anyiro cha ugavana.
You know where Kidero comes from, and that is why we went to the extent of persuading Mr. Kisia to deputize Kidero. You know where he comes from, and that is why we then persuaded, and to the last moment I knew she agreed, though reluctantly, to give way for Wanjiru.
Ilikubaliwa pia kuwa aliyekuwa mbunge wa Kasarani Elizabeth Ongoro amwachie aliyekuwa mbunge wa Starehe Margaret Wanjiru awanie useneta na badala yake awanie kiti cha ubunge wa eneo jipya lililobuniwa la Ruaraka. Bett akitetea uamuzi huo na kupinga madai kuwa kulikuwa na mpango wa kuwanusuru vigogo wa chama hicho walioonekana na dalili za kushindwa kwenye uteuzi huo.
At no time did we for a moment say, let us save some guys. No, no. If we were in the act of saving anybody, we would have saved Oburu, the brother of the Prime Minister. We would have saved Ruth Odinga, who is the sister of the Prime Minister. Who would have done that?
Chama hicho sasa kinatarajiwa kuwasilisha orodha ya majina walioteuliwa kwenye nyadhifa za udiwani, ubunge na useneta kwa tiketi ya chama hicho na kuwasilisha kwa tume ya IEBC hapo kesho, siku unapokamilika muda uliotolewa kisheria kwa majina hayo kuwasilishwa. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.